Wengineko, mahakama ya hapa Mombasa imewaachilia kwa dhamana ya shilingi 800,000 kila mmoja au shilingi 50,000 pesa taslimu wanafunzi 15 waliopatikana na karatasi ya Kiswahili ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne hapo jana. Mwanahabari wetu Brandy Mwandola ametuandalia taarifa hiyo na nyingine kutoka mahakamani.
Wanafunzi 15 waliokamatwa na karatasi la Kiswahili la mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne wamefikishwa hapa katika mahakama ya Mombasa hii leo. Washukiwa hao walikamatwa hapo jana katika shule ya msingi ya Changamwe iliyoko hapa mjini Mombasa. Wote wamekanusha mashtaka mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi na kuomba mahakama iwaachilie ili waweze kuendelea na mtihani wao wa kitaifa unaoendelea kote nchini. Kesi hii itasikizwa tena tarehe 26 mwezi Novemba mwaka huu. Na katika mahakama nyingine, jamaa wawili kutoka eneo la Majengo watabakia kizuizini kwa muda wa siku 10 ili kufanikisha uchunguzi dhidi yao kwa madai ya kumdunga afisa wa polisi kisu. Lukman Hatiba na Swalem Barak walikamatwa hapo jana baada ya kupatikana na madawa ya kulevya, na wakati wa kukamatwa kwao mmoja wao akamdunga afisa wa polisi kisu. Haya ni kutokana na afisa mchunguzi katika kesi hii Koplo Jared Oroko. Aidha, mshukiwa wa kwanza Lukman Hatiba ana kesi nyingine mahakamani ya jaribio la mauaji ambayo bado haijakamilika kusikizwa. Wawili hao watarudi tena mahakamani mnamo tarehe 2 mwezi Novemba mwaka huu chini yake hakimu mkuu Richard Odenyo. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani Mombasa, naitwa Brandy Mwandola.